Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo inakuletea darasa zinazohusu masuala ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, basi nakusihi sana usisahau kusubscribe huku ukifatiza kubonyeza kitufe cha kengele ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa pindi tutakapokuwa tukiweka video yetu mpya, basi ukapatiwa au ukapewa taarifa au ukapewa ujumbe juu ya video yetu mpya. Na kama nawe ni mshiriki mzuri sana, bimana umekuwa ni mfuatiliaji wa mara kwa mara katika madarasa yetu, basi nakusihi sana usisahau kulike pamoja na kushare darasa zetu ili jamii ya watu wengi video hizi zipate kuwafikia ili nao waweze kujifunza masuala ya usio tiba za asili. Darasa letu la leo nitafunza namna gani ambavyo utakavyoweza kujitibia matatizo ya tumbo. Darasa la leo nitazungumzia mbinu au tiba ambayo itakayokusaidia wewe ambaye uliyekuwa na athari ya matatizo la tumbo. Na hapa tumbo nazungumzia ni tumbo lile ambalo lina maumivu ndani kwa ndani, ambalo dalili yake ni kama vidonda tumbo, au tumbo ambalo labda linatokana na maswala ya sihiri, bimaana maswala ya kichawi. Tumeelewana? Hizi sampuli mbili za matatizo ya tumbo ndizo ambazo nitakazokuwa nimetolea darasa lake leo katika swala zima la matibabu. Sawa? Lakini kupitia darasa hili, dawa ambayo tutaipa kipaumbele sana katika kutibia maradhi ya tumbo, basi tutatumia komamanga. Sawa, maganda ya komamanga, bimaana kwamba tutapata faida yake juu ya kutibia matatizo ya tumbo. Hii ndio itakuwa dawa ya kipaumbele sana katika swala la kutibia matatizo ya tumbo ambayo ni maganda ya komamanga. Sasa nitafunza dawa za namna mbili, au nitafunza dawa za design mbili ambazo hizi dawa una uwezo wa wewe hapo ulipo ukatafuta vifaa vyake ambavyo nitakavyokuwa nimekutajia na ukafanya mchanganyiko kisha ukawa unatumia, na dawa hii itakupa matokeo yaliyokuwa mazuri sana juu ya kuondosha matatizo ya maumivu ya tumbo. Mfumo wa kwanza kabisa ambao tutakaotumia au njia ya kwanza ambayo tutakayotumia, kwanza tafuta maganda ya komamanga. Sawa, tafuta maganda ya komamanga. Usichukue mzizi, majani, la. Lile tunda la komamanga lina maganda. Sasa yale maganda sisi ndio tutakayokuwa tukitumia katika kutibia matatizo ya tumbo kuuma. Njia ya kwanza kabisa, utakapokuwa umepata maganda ya komamanga, basi yale maganda hakikisha kwamba unayakausha. Kama ni juani unayakausha, yakishapata kukauka basi yasage. Kuna mashine za kusagia viungo zipo, kama unayo basi unasagia. Kama unaweza kwenda kwa mtu akakusagia ni vizuri. Hauna vyote hivi, basi chukua kinu chako, twanga hii dawa ambayo ni maganda ya komamanga. Yatwange, yakishatwangika vizuri yapate kulainika, kisha chekecha ili upatikanike ule unga uliokuwa laini zaidi. Sasa ule unga utakaokuwa umepatikanika, basi chukua vijiko takriban kama vijiko 5 vya huu unga. Kama utakuwa umepata mwingi zaidi, basi hata vijiko 10 itapendeza zaidi, kwa sababu inatakiwa ni dozi ambayo utakayotumia sio chini ya wiki moja ukiwa unatumia. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapata kama vijiko vyako 5 au vijiko vyako 10. Tuzungumzie kwamba tuashumu kwamba tumepata vijiko vyetu 5 vya unga wa maganda ya komamanga. Sasa ule unga sasa utachukua na unga wa sanamaki au salamaki. Unga wa salamaki. Kwa kama maganda ya komamanga utapata vijiko 5, basi unga wa salamaki au unga wa sanamaki utachukua vijiko visivyozidi 3. Sawa, vijiko visivyozidi 3. Na vijiko ambavyo nazungumzia ni vijiko vile vya chakula vya kulia. Kwa unachota ule unga wako wa sanamaki vijiko vyake 3, kisha unabatanisha kwa pamoja, unakoroga vizuri au unafanya mchanganyiko, bimaana unauchanganya kwa pamoja. Ukishachanganya dawa yako sasa itakuwa iko tayari. Hapo kilichobakia ni matumizi. Matumizi yake jinsi ambavyo utakavyofanya, basi utapika uji. Uji wa kawaida tu, uwe wa lishe, wa dona, sembe, uji wa muhogo, wewe tu.
kutokana na mazingira yako. Ukishakoroga uji wako na ukishakuwa tayari huo uji, basi utachukua kijiko chako kimoja cha unga wa dawa hiyo ambayo ulioichanganya, alafu utakorogea katika ujazo wa kikombe cha chai. Ukishakoroga vizuri, unafanya matumizi ya kunywa asubuhi na utakuwa unafanya matumizi ya kunywa jioni au kunywa usiku. Hii ni njia ya kwanza kwa wewe ambaye uliyekuwa na tatizo la maumivu ya tumbo, tumbo ambalo linatokana na matatizo ya uchawi, sawa, au tumbo ambalo lina asili kama ya vidonda vya tumbo. Hii ni njia ya kwanza. Mfumo wa pili kwa kutumia maganda ya komamanga kwa ajili ya kutibia matatizo ya tumbo. Mfumo wa pili utafanya huu hapa. Utaandaa maganda yako ya komamanga kama ilivyokuwa ada, bi maana utapatikanika ule unga wake wa maganda ya komamanga. Ukishapatikanika ule unga wa maganda ya komamanga, basi tafuta unga wa habat soda. Unga huu unapatikanika kiwepesi tu katika maduka ya viungo au katika maduka ya dawa za asili. Unga huu unapatikanika. Kwa ukishapata ule unga wa habat sauda, basi unachanganya pamoja na unga wako wa maganda ya komamanga. Ukishauchanganya kwa pamoja, utaweka sasa katika ujazo wa asali lita 1. Unachukua asali yako kama lita 1, au kama uwezo wako ni hafifu, basi utaweza kuanzia hata nusu, umeona, lita ya asali. Utahakikisha huo mchanganyiko wako wote, maganda komamanga vijiko vyake viwe sawa kabisa na unga wa habati sauda, usipishanishe, vyote viwe sawa. Kwa kama utachukua unga wa maganda komamanga vijiko 10, basi na habati sauda utachukua vijiko vyake 10, utaambatanisha kwa pamoja, kisha utaweka katika ujazo wa lita 1 ya asali. Utakuwa utachanganya, na baada ya kuchanganya utafanya matumizi ya kulamba vijiko 3 asubuhi, vijiko 3 mchana na vijiko 3 jioni. Hii ni dawa nzuri sana kwa ajili ya kutibia matatizo yoyote ya tumbo. Kwa wewe ambaye unakuwa una madhara, una athari, una matatizo ya tumbo, hii ndiyo tiba yake. Kama utakuwa na maswali, una maoni, basi waweza ukaacha komenti yako hapo chini. Na vile vile kama unahitajia tiba za maradhi ya namna mbalimbali, visomo vya dua, dawa za asili, bimana dawa za mitishamba kutokea sehemu za aina mbalimbali, maana nina dawa kutokea Sumbawanga, na dawa za kutoka Kigoma, na dawa za Tabora, na dawa kutoka Shinyanga, Usukumani. Kwa kama utakuwa unahitajia hivi vitu vyote, basi mawasiliano yetu yapo katika sehemu ya description hapo chini, na katika skrini hapa namba zetu zinapita. Ukichukua hizo namba ukipiga, basi utanipata mie moja kwa moja. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalim Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.